Ambayo sisi pia mkoa wetu una madini mengi na ni mkoa pekee wenye madini ya almasi. Tuna almasi na vile vile tuna dhahabu. Kwa kweli forum hii ambayo inatukutanisha watu mbalimbali, wadau mbalimbali wa sekta ya madini, ni forum muhimu sana kwetu sisi Wanashinyanga na Watanzania kwa ujumla na Afrika pia. Forum hii inatujenga, tunabadilishana uwezo hapa, lakini sehemu muhimu sana ya kukutana na wadau mbalimbali ambao ni wawekezaji. Tunawaambia Tanzania ni salama kuwekeza, Shinyanga ni salama kuwekeza. Tunawakaribisha waje kuwekeza Shinyanga. Na sisi pale Shinyanga katika eneo la Kahama ambalo zamani lilikuwa eneo la Buzwagi, katika eneo lile tunawakaribisha wawekezaji waje wawekeza katika eneo lile. Ni eneo lenye ukubwa wa hekta 1333 ambapo sasa tumefunga uzalishaji wa dhahabu. Sasa ni eneo kwa ajili ya uwekezaji wa shughuli mbalimbali. Hivyo basi kupitia forum hii tunawakaribisha wawekezaji waje wajenge viwanda mbalimbali vya kuchenjua dhahabu au kuongeza thamani madini tulionayo. Tunalo eneo pale Buzwagi na maeneo mengine ndani ya wilaya ya Shinyanga na maeneo mengine ndani ya wilaya ya Kishapu. Waje wawekeze viwanda mbalimbali ambavyo vitaongeza thamani. Na ninawaahidi sisi Wanashinyanga tumejipanga, hakutakuwa na urasimu bureaucracy. Anapokuja mwekezaji hatakutana na urasimu wowote katika kuja kuwekeza na kuongeza thamani mazao ya madini. Lakini hilo haitoshi, tunawakaribisha wawekezaji wengine waje wawekeze katika sekta ya madini, ikiwemo swala la utafiti. Tunahitaji utafiti wa kina katika sekta ya madini, ili utafiti huu utakapokuwa umekamilika utawasaidia wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye hivi karibuni aliwakabidhi wachimbaji wadogo mashine za kisasa. Mashine hizi zitasaidia sana kwenda sambamba na shughuli za utafiti mara zitakapokuwa zimekamilika. Tunahitaji wachimbaji wetu wadogo wawe na taarifa sahihi za miamba, badala ya kuhangaika kutafuta wapi kuna madini. Wapate taarifa sahihi za miamba kwamba akifika pale, na tayari Mheshimiwa Rais amekushawezesha, wanachimba moja kwa moja, na hivyo itawapunguzia muda mrefu wa kutafuta miamba sahihi. Na baada ya kupata uchimbaji, basi madini hayo tunayaongezea thamani. Kwa hiyo kupitia forum hii ni forum muhimu sana ambayo inatukutanisha na watu wa sehemu mbalimbali, tunabadilishana mawazo yakiwemo masuala ya masoko, uongezaji thamani pamoja na masuala ya utafiti. Karibuni Shinyanga. Shinyanga ni sehemu salama ya uwekezaji.
Mimi niseme tu kwamba kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona namna nzuri zaidi ya kuhakikisha kwamba sekta ya madini kwenye taifa letu inapata hadhi kubwa zaidi na inajulikana katika level ya kimataifa. Mkutano huu ni sehemu ya kielelezo ya kazi nzuri ambayo ameifanya katika uimarishaji wa diplomasia ya kiuchumi kwenye mataifa ya nje. Leo tuna mkutano huu ambao ni mkutano mkubwa, umejumuisha wawekezaji wakubwa duniani katika sekta ya madini. Na juzi hapa wenyewe mmeshuhudia Mheshimiwa Rais ameweza kukabidhi mitambo na vifaa kwa ajili ya utafiti na uchongaji kwa wachimbaji wadogo wadogo katika nchi yetu. Sasa sisi katika mkoa wetu wa Geita, ukizungumzia Geita unazungumzia uchimbaji. Ukizungumzia Geita unazungumzia dhahabu. Ukizungumzia Geita unazungumzia wachimbaji wadogo, kwa sababu katika asilimia kubwa ya wananchi wa mkoa wa Geita wanajishughulisha kwenye sekta ya madini. Sasa tumekuja hapa kwenye mkutano kuona ni namna gani Watanzania walioko Geita wanaweza kufaidika na fursa zilizopo kwenye mkutano huu. Tumekuja hapa kuwaeleza wafanyabiashara na wawekezaji waliokuja hapa kwamba wanapofanya mkutano hapa wakizungumza sekta ya madini na hasa dhahabu, zaidi ya asilimia 50 ya uzalishaji wa dhahabu inatoka katika mkoa wa Geita. Sasa kama wanataka kuja kuwekeza kwenye sekta ya madini na hususan kwenye uchimbaji wa dhahabu au uongezaji wa thamani kwenye sekta ya dhahabu au utafiti au kuja na vifaa na teknolojia za kisasa, wafikirie kuja kushirikiana na wana Geita, waje kushirikiana na wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati, wachimbaji wakubwa, kwa sababu kule ndio kuna fursa kubwa za uwekezaji katika sekta ya madini. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa kutufungulia mkutano huu. Kwanza tu ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu dunia ya sasa ni dunia ambayo imefungamana.
Ndio maana unaweza tukawa tunaongea hapa na ukamtumia mtu hapa hapa tumesimama ukatuma hela Marekani, au ukapokea muda huu kutoka fedha Marekani na ukaziona hapa hapa. Sasa unapofikiria kufanya biashara, ufikirie biashara kwa kujifungia ndani. Unafikiria biashara na kujua biashara hii ninayotaka kuifanya soko lake liko wapi, madini hayo nataka kuyachimba, nani anahitaji duniani na yanahitajika kwa nini, dunia inakwenda wapi kwenye teknolojia, dunia inakwenda wapi kwenye matumizi makubwa ya duniani. Sasa Mheshimiwa Rais ameona jambo hilo ili Watanzania wengi waweze kuifahamu hiyo fursa, ni kuleta mkutano hapa, kwa sababu ungefanyika nje ya nchi, si kweli kwamba Tanzania wote tuliokuja hapa tungeweza kwenda kule duniani. Manake unapokuja ndani ya Tanzania inakuwa rahisi kwa Mtanzania yoyote kutoka Morogoro, kutoka Dar es Salaam, kutoka Mbeya, kutoka Geita, kutoka Tanga, kutoka Mwanza, Shinyanga, anaweza kupanda hata basi akaja kushiriki mkutano na akajua kumbe madini ambayo sasa yana thamani duniani ni madini haya, ili mmoja mmoja tuende kuhangaika kutafuta yale maeneo ambayo yana madini hayo, ili sasa tuje tushirikiane wawekezaji kwa ajili ya kuyachimba.